Watazamaji wangu wa BM Daily Politics, na kama vile ambavyo mnaona hapo kwenye screen ndivyo hali ilivyo sasa hivi kule Nyandarua County kwenye eneo bunge la Ol Kalou, ambapo maelfu ya wananchi wamefurika kwenye kituo cha kuhesabu kura, huku zoezi la kuendelea kuhesabiwa kwa kura likiendelea ili kubaini ni nani ambaye ataibuka mshindi kwenye hizi nominations za DCP ambazo zilianza kufanyika asubuhi ya leo. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani watazamaji wangu vile hali ilivyo sasa hivi na vile ambavyo watazamaji wangu chama cha DCP kimepata wapigaji kura wengi kuliko vile ambavyo UDA walipata hapo jana, ningependa kuomba muweze kulike hii video na pia msubscribe hapa BM Daily Politics ndiposa mkoa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, kama vile ambavyo nilikuwa nimeelezea hapo awali ni kwamba kule Ol Kalou wananchi wameamua hakuna kulala mpaka sasa hivi nyakati za usiku, bado kura zinaendelea kuhesabiwa na bado wamekita kambi pale kwenye kanisa la Catholic kwenye kile kituo cha kuhesabu kura. Na pale nje, watazamaji wangu, wananchi wanasikika wakiimba nyimbo za one term, wanasikika wakisema ya kwamba pale Ol Kalou, watazamaji wangu, sio kule Mbeere North. Na kwa kweli watazamaji wangu, wananchi wameamua kusupport DCP na kumsupport candidate wa DCP. Habari ambazo tunazipata kutoka pale ground ni kwamba Sami Kamau Ng'otho, mmoja ya wale wagombea chini ya tiketi ya UDA pale Ol Kalou, tayari amepata kura 12,000 na bado zinaendelea kuhesabiwa watazamaji wangu. Hii ina maana ya kwamba huenda zikafika hata 15,000 kitambo ziweze kukamilishwa kuhesabiwa. Hii ni idadi ambayo inazidi yule mshindi ambaye aliweza kuibuka kwenye upande wa UDA, kwa sababu hapo jana yule ambaye aliibuka mshindi kwenye upande wa UDA alijizolea kura 3,000, wa pili alikuwa pia na kura 3,000, alafu wa tatu alikuwa na kura 1,000. Hii inakuonyesha kwamba pale ground kwa kweli UDA haina bahati na DCP ndio kusema. Ukiangalia sasa hivi watazamaji wangu, the total number of casted votes hapa DCP ama kwenye upande wa DCP hapa Ol Kalou zimefika 27,000 ukilinganisha na 8,000 za UDA ambazo zilikuwa zimepigwa hapo jana. Nataka nikupeleke ground mtazamaji wangu uweze kujionea wewe mwenyewe vile hali ilivyo sasa hivi, huku shughuli za kuhesabiwa kwa kura ama ile zoezi la kuhesabiwa kwa kura za DCP zikiendelea kufanyika kwa njia ambayo ni ya amani. Tunashukuru Mungu watazamaji wangu kwa sababu hili ni zoezi ambalo limeendeshwa vizuri sana. Kwa mara ya kwanza watazamaji wangu, chama ambacho kimezaliwa chini ya mwaka moja kinaendesha shughuli ya kuhesabu kura, shughuli ya upigaji kura kwa njia ambayo ni ya amani. Hakuna fujo, hakuna ghasia, hakuna maofisa wa polisi wa kuleta hali ya wasiwasi. Yaani watazamaji wangu, DCP leo ilikuwa imejipanga kufanya zoezi lao kwa amani, kinyume na vile ambavyo tulishuhudia hapo jana ambapo serikali ilijaribu kuwakamata baadhi ya viongozi kutoka kwenye upande wa DCP. Kabla sija kupeleka pale ground, mtazamaji wangu, uweze kujionea vile ambavyo maelfu ya wananchi wamekusanyika pale kwenye kanisa la Catholic ambapo kuhesabiwa kwa kura ndio kunaendelea sasa hivi. Nakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia mweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.
Ati nini? Ati hapa sio wapi?
Kama vile ambavyo mmeweza kujionea, kwa kweli wananchi hapa wameamua hakuna kulala mpaka wahakikisha kwamba kile ambacho walikianzisha mwendo wa saa 12 wamekitamatisha, hata kama itabidi kukesha hapa mpaka kesho asubuhi. Wako hapa, hawawezi wakamsaliti Rigathi Gachagua kwa sababu hawa ni wananchi ambao wamejitolea. Nilikuelezea hapo awali, walilazimika hata kufunga biashara zao, wazee, vijana, wamama wote walijaa hapa, na kwa kweli unaona wametoa a good number. Unaona ya kwamba wameshiriki zaidi ya 27,000 ya total casted votes ndio zimeweza kupatikana hapa na bado zinaendelea kuhesabiwa. Watazamaji wangu, ukiona number 1 amepata kura 12,000 na zaidi. Hii inakuonyesha kwamba kweli wananchi hapa walikuwa wamejitokeza. Na kwa hapo watazamaji, lakini nyinyi msiende mbali kwa sababu niko hapa maeneo ya Ol Kalou, nitakuwa nazidi kuwafahamisha kwa kiundani vile kura zinaendelea kuhesabiwa, ni nani ambaye ataibuka mshindi. Lakini kulingana na ripoti ambazo tunazipata ni kwamba Kamau Ng'otho ndiye tu ambaye ataibuka mshindi, kwa sababu yule ambaye anamfuata ana kura 2,000. Hiyo inamaanisha kwamba yuko mbali sana na kumfikia huyu Kamau Ng'otho. Wewe mtazamaji wangu, sijui uko na maoni gani kuhusiana na ili zoezi zima la DCP la nominations ama primary nominations ambazo zimeweza kufanyika kule kwenye eneo la Ol Kalou siku ya leo. Kulingana na vile hali ilivyo, vile ambavyo wananchi wamejitokeza, pia unaona kweli kuna uwezekano UDA kushinda kwenye hiki kiti cha eneo bunge la Ol Kalou kwenye by elections ambazo zitakuwa zinafanyika mwezi wa 6. Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na pia ningependa kukuuliza wewe kama uko pale ground kwenye eneo la Ol Kalou, hali iko namna gani sasa hivi wakati mnaendelea kusubiria matokeo ya mwisho? Kabla ya sita mtazamaji wangu, ningependa kuwakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia mweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea vipunde na habari zaidi za kuwafahamisha.